Kwangu ninasema asanti sana kwa Mheshimiwa Martin kututembelea hapa. Tunashukuru kwamba we are guaranteed of security and we are now on site, promising that we are going to start from next week. And whatever we intend to do is that we want to start with the impassable roads. We make them convenient for all of us so that even when we are working on our project, we are also allowing transport to be convenient on the other side. Hakuna mengi, tunawashukuru, tunaomba tukae vizuri, tufanye kazi pamoja, and we are going to finish this project safely and vizuri to your satisfaction.
Secondly, I want also to thank the county government of Bungoma and His Excellency Governor Kenneth Makelo Lusaka for working it out to have allocated land, to allocate land to this institution. So my appeal to the governor and any other player that we need to fast track the lease title to be given to the University Council so that they can also continue to support and give necessary support in terms of financial support. Also, I want to appeal to them that the next meeting they must attend to familiarize with the environment of MMUST so that they can also understand and point out gray areas which we need to correct and assist as leaders of this area.
Nataka kuhakikishia viongozi wa chuo cha kiufundi cha Masinde Muliro branch ya Webuye ya kwamba tutapeana security ya kutosha kila wakati, tuhakikishe wanafunzi wako na security, na hata mali ambayo iko katika chuo hiki italindwa kwa njia inayofaa. Nimeweka kila mikakati kuanzia kwa machifu wetu, polisi wako chonjo. Yoyote ambaye atakuja kuchezea hapa, chuma chake kiko motoni.
Weze kutumia hii barabara. Cha pili pia tumesema ya kwamba hii kazi yote anaianza next week vile ambavyo amekubali. Cha tatu pia tumesema ya kwamba hatuwezi enda kwa kura ijayo kama hii barabara haijamalizika. Rais William Ruto aliahidi watu wa Webuye East kumpatia kura, na ukimpatia kura alisema ya kwamba atatengeneza hii barabara, ataweka lami. Mheshimiwa Rais, you must keep your promise, you must fulfill the promise that you made to the people of Webuye East. Cha nne pia tukiwa hapa, serikali yetu, waziri wetu wa barabara, jinsi ambavyo mnaweka pesa kwa barabara zingine kule Nyanza, hata ambao kutupigia sisi kura, tunataka tuone ya kwamba ile ambayo uliahidi watu wa Bungoma and especially watu wa Webuye East ya kwamba unaenda kuweka enough money on these roads. Tunataka kwa hii budget tukuwe na enough money ya kuendelesha hii barabara ya Misikhu kwenda Naitiri. Na hii budget ikipita kama hiyo pesa haiko, sisi tunataka kusema kama watu wa Webuye East, we will rethink on how tunaenda kufanya kazi na serikali, sababu pia sisi tunalipa ushuru na sisi ni Wakenya na pia sisi tuko na haki ya kupata maendeleo like any other person katika nchi ya Kenya. Tunataka tuombe serikali ya kaunti. Shida kubwa ambayo tuko nayo na mabarabara hapa Webuye East ni shida ambayo inatokana na zile tractors za West Kenya ambazo zinabeba miwa hapa Webuye East. Lakini West Kenya pia inalipa cess kwa serikali ya county. For the last 2 years West Kenya imekuwa ikilipa cess kwa serikali ya county, lakini nobody anaambia watu wa Webuye East hiyo cess inafanya kazi gani, sababu hiyo cess inafaa irudi i-maintain barabara zetu. Lakini West Kenya ilitoa mafuta, ikatoa murram, lakini hii serikali ambayo inatuambia is a legacy regime mpaka saa hii kutoa machine wameshinda kutoa machine. And that is the biggest problem ambayo tuko nayo as a constituency as far as maintenance of the roads are concerned. That's why tukiwa hapa pia tunaambia serikali, rafiki yangu Governor Lusaka, wewe uliahidi ya kwamba you are a legacy regime, lakini saa hii 3 years down the line hii legacy yako iko sijui legacy ya wapi? Tunaiona tu kule Bungoma, lakini hapa as Webuye East we are yet to see your legacy. And that's why tunakuomba pia, can you streamline Hiyo ministry ya barabara, ili sesa ambayo watu wetu wanalipa kwa West Kenya na West Kenya nakuletea wewe, ikuje i-maintain barabara hapa Webuye East.